Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, yangu imani ni kwamba umzima wa afya na umeamka kama kawaida kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sasa leo ikiwa ni moja kati ya siku za muhimu kwangu, wacha nikusogeze karibu na kurasa za magazeti tukapata kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimepewa vipaumbele kwenye kurasa za magazeti. Na of course nina magazeti kadhaa ambayo yote yapo kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitune in kupitia hapa HBTV. Na kwa siku ya leo nitaanza na gazeti la Mtanzania, then nitaenda Habari Leo, lakini pia bila kusahau gazeti la Majira ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo. Sasa kwa kwanza, wacha tuanze kwanza na gazeti la Majira. Spika Ndugai asema Mbowe waendelee na yeye pia kuvutana tu. Yani Spika Ndugai pamoja na Mbowe waendelea kuvutana, ni habari kubwa zaidi ambayo tunaiona kwenye gazeti la Majira ambayo imesindikizwa pia na kichwa kidogo ambacho kinasema ni kuhusiana na sakata lile ambalo walikuwa kidai ya kwamba inabidi swala la pesa liweze kurejeshwa kwenye mikono ya bunge wakati waligawiwa posho na hawakuweza kuhudhuria vikao vya bunge. Lakini pia kuna habari nyingine ndogo ambayo inaonekana hapa kwenye gazeti la Majira, habari inayosema kuwa maandalizi ufunguzi wa vyuo yaanza kunoga na huduma pia ya masoko ugani pamoja na mambo yazinduliwa. Nadhani unaweza kupata habari zote hizi kutokea kwenye gazeti la Majira, gazeti ambalo nimelipata asubuhi hii ya leo. Of course kuna habari zingine ndogo ndogo zikiambatana na habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia anaonekana kwenye gazeti hili la Majira, na kama pia ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza pia ukawa unaona, hivi ndivyo ambavyo habari hii nimeipata na kuipokea asubuhi hii ya leo, nami pia nikaamua kuisogeza karibu na uwepo wao. Hili lilikuwa ni gazeti la Majira. Vile vile ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti ambalo limenifikia pia asubuhi hii ya leo. Na kwenye gazeti la Habari Leo mwana HAS_BILLION limebebwa na habari inayosema kuwa hotuba ya JPM ni ya matumaini. Hotuba ya JPM ni ya matumaini. Lakini pia unaambiwa Liju Akali ambomoa Mbowe. Liju Akali ambomoa Mbowe, aanika udhaifu wa CHADEMA, lakini pia ubadhirifu wa CHADEMA. Warudi kuchagua uraisi upya, yani warudi kuchagua raisi tena upya na mpya siku ya kesho. Vumbi ligi kuu nchini njiani, muda wote ule inaweza ikaanza. Milango yafunguliwa kuhusiana na ndege, watalii tena kuanza kuingia nchini. Habari kubwa zaidi ambazo zimeweza kusogezwa kwenye gazeti la Habari Leo, nami naisogeza pia kwako mwana HAS_BILLION. Sasa tukihitimisha na gazeti la Habari Leo, kuna habari ambayo inaonyesha habari picha inayomuonesha kiongozi akiwa bungeni na anaongea kwa kutoa hoja zake pia. Ndiyo habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele ya gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo na kusogeza kwenye gazeti la Mtanzania Daima, Fikra ya Kinifu, ambapo kuna habari inayosema kuwa Ndugai ashughulika na Mbowe, mbunge CHADEMA amwage machozi bungeni, Ndalichako bodi ya mikopo ijipange vyuo vikifunguliwa, serikali yatoa masharti watalii kuingia nchini. Kuna habari picha ambayo inaonyesha viongozi pia akiwa wako kwenye kikao na maongezi yanaendelea kama kawaida, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza pia ukawa unaliona gazeti hili la Mtanzania. Lakini kuna namna ambavyo unaweza pia ukajikinga na masuala ya corona na magonjwa mengine pia.
Ameweza kusogeza habari hii kwenye gazeti la Mtanzania siku ya Jumanne leo, kama ambavyo pia unaweza ukawa unaiona habari hii. Miaka 18 ya wakala wa majengo Tanzania yani TBA wameweza pia kusogezea hiyo habari ukurasa wa 12 na ukurasa wa 14. Ukipata airtime basi unaweza ukaisoma pia makala hiyo ambayo imesogezwa kwenye gazeti la Mtanzania. Na nikiwa ninahitimisha hivyo kwenye gazeti la Mtanzania, ama niupeleke moja kwa moja kwenye gazeti lingine. Moja kwa moja na kupeleka mpaka kwenye gazeti la Nipashe ambalo limebebwa na habari kubwa zaidi ambayo inasema Ndugai pamoja na Mbowe manyukano makali, lakini kesi Shamimu pamoja na Mewe tuhuma za dawa za kulevya kusikilizwa mnamo Mei 25. Masharti manane maroli ya Rwanda na Tanzania ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Nipashe. Lakini pia Tanzania yafungua anga, watalii watakiwa vyeti kuhusiana na corona ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Nipashe. Spika ameweza pia kukosoa kauli vifo vya corona, lakini pia utabiri kuhusiana na namna ambavyo CHADEMA wanaendesha mambo yao, moja ya habari ambayo inaonekana pia ukurasa wa mbele, na ameweza pia kuongelea kuhusiana na namna ambavyo CHADEMA wanatakiwa kuweza kurejesha madeni ambayo walilipwa kama sehemu ya marupurupu ama posho za bungeni ambazo karibia kila mbunge wa CHADEMA aliweza kupatiwa. Wabunge walikuwa ni kama 15 ambao tayari Spika Job Ndugai alikuwa ameshawaweka hadharani, na kwa kila maana HAS-BILLION tayari alikuwa ameshaipata hiyo habari. Nipashe imedupasha juu ya hilo, nami nakusogezea hii habari ili kuhakikisha kwamba hakuna habari nyingine ambayo inakupita kutoka kwenye gazeti hili la Nipashe. Nikihitimisha na gazeti hili la Nipashe, naomba nikusogeze kwenye gazeti lingine pia ambalo nimelifikia habari zake zote asubuhi hii leo. Nalo ni gazeti la Mwananchi ambalo limenifikia na limebebwa na habari kubwa zaidi ambazo zinasema kuwa bajeti ya serikali yasogezwa mbele zaidi. Ndio habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa, na habari zingine ni habari ndogo ndogo ambazo zinaonekana. Kwa mfano linasema kwamba lijua likali aaga, lijua kali aaga CHADEMA akiria, Mtulia apotea apona corona, Mtulia apona corona. Ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Nadhani kwa kila mwana HAS-BILLION ambaye utakuwa umepata hiyo time, itakuwa rahisi sana kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema serikali kuhusu na yaanza kuruhusu ndege za nje, yatoa mwongozo kwa wageni, ukurasa wa 4. Ukilipata gazeti la Mwananchi basi umepata habari zote ambazo zimeandikwa humo. Lakini neki pia yawekwa kitimoto uchaguzi mkuu, moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa mbele. Lakini pia ukipata airtime ya kuweza kulisoma gazeti hili, hizi habari zote una uwezo wa kuzipata kirahisi na kuweza kujifunulia habari za ndani zaidi ambazo pia ukurasa mbele unakuwa hauna uwezo wa kuzifikisha. Mwanazbilioni, naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lao siku ya Jumanne, ambapo habari kubwa zaidi ambayo imebeba hapa ni habari inayosema CHADEMA yaishika pabaya serikali, yawasilisha hoja 13 kupinga hukumu ya Mbowe pamoja na wenzake. Lakini pia Zitto ashtukia takwimu za COVID-19. Spika Job Ndugai ashukiwa vikali na maambukizi ya korona duniani yafikia milioni 4.7. Ni habari mbaya sana kuhusiana na hili jambo la maambukizi ya COVID-19 milioni 4.7. Yani sikia tu hivyo, lakini bwana ni hatari sana. Musa na Nati na wenzake pia kizimbani. Musa Nati, yani hii ni jina la pamoja. Musa Nati na wenzake kizimbani ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Tanzania Daima, na hitimisha na habari picha mbili. Ya kwanza ni ya Mheshimiwa Zitto, ya pili ni ya Mheshimiwa Mbowe, viongozi wa vyama vya upinzani, mmoja kutoka CHADEMA, mwingine kutoka ACT Wazalendo. Sasa naomba nihitimishe hapo kwenye gazeti ya Tanzania Daima na nikusogeze kwenye gazeti lingine pia. Na moja kwa moja tunalo gazeti la Uhuru kurasa wa mbele ambapo unaambiwa Mbowe azidi kujidhalilisha zaidi. Dr. Shein akaribia kuruhusu shule pamoja na vyuo. Ni habari kubwa zaidi ambazo zimebebwa kwenye gazeti hili la Uhuru. Na tukiachana na habari hizi mbili zaidi, gazeti pia la Uhuru kurasa wa nyuma kuna gazeti inayosema kuna habari inayosema hesabu za ubingwa Simba Sports Club ziko hivi, lakini pia ni Yonzima afunguka mwanzo mwisho kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia Choki azungumza baadhi ya vitu hapa na Neymar hatarudi tena Barcelona. Kuna habari picha ambayo inamuonyesha kiongozi akiwa anazungumza bungeni, habari ambayo inaonekana pia ukurasa wa mbele na ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Mwana HAS-BLLION, ili ilikuwa ni gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, na mara baada ya kusomea pia gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele, mimi nahitimisha hapa na niukaribishe kuendelea kufuatilia live magazetini kupitia HBTV kila inapoitwa leo, ili uendelee kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikutakie Jumanne njema, uwajibikaji na uhangaikaji mwema zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS-BLLION, nitage HB HAS-BLLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.